Choka.
Mke wangu. Mke wangu. Sweetheart. Nini?
Mbona sisi asubuhi tunapishana?
Ndio nini kulala nje mama? Eh? Ndio nini kulala nje?
Sana ni mtu na jamani, chumba chenye kimoja tunabaki.
Mke wangu, sasa tunabana na nini? Si mgeni tu yule jamani amenitembelea. Unashindwa kuvumilia siku moja? Kweli mama.
Nataka kupeleka picha gani vipi mume wangu? Eh? Chumba chenye kimoja hicho tunalalaje? Na kama kijana mkubwa kama yule. Eh? Na sina amani, sina raha, nikitaka kugusa miongo mtu kakurupuka, kaangalia, nikitaka kushika hivi. Sasa ndo nini? Eh?
Sikiliza. Wewe unataka kuniambia kwamba umeshindwa kuvumilia usiku mmoja tu? Hmm? Huyu si mgeni tu amekuja for emergency.
Ni mgeni for emergency. Wewe yule ni mwanao, mtoto wa dada yako. Ina maana hujapigiwa simu kupewa taarifa kwamba kuna mgeni anakuja? Eh? Hujapigiwa simu kuambiwa? Eh? Au unataka kuniona mimi ninagubu, kuniona mimi simpendi ukijana, kuniona mimi nini? Kumbuka mpaka mdao dada yako wenyewe sina maelewano naye mazuri.
Mke wangu. Sasa unavyonipandishia sauti namna hiyo, unavyonitwisha mzigo wa lawama, unataka kumaanisha kana kwamba mimi ndo nimetoka hapa, nimepiga safari, nimeenda Pangani, nimembeba mjomba, nimemleta hapa, si ndio? Sikaletwa jana na Tony hapa. Eh?
Ndiyo amekuja mwenyewe, lakini ina maana kwamba hujapigiwa simu kutoka Pangani hadi hapa. Kwa hiyo ina maana simu yako ni muda gani ulizima? Kwa maana kwamba ulizima simu ulikuwa wapi?
Mke wangu.
Labda niambie kwanza kuanzia hapo kwamba unasema alikupigia upatikani. Simu ulizima ulikuwa wapi?
Sasa kwenye hilo swala la simu usitake kunilaumu. Usijitie kindege. Nikwambie tu kweli mke wangu hapo, usijitie kindege.
Okay fine, haina shida. Tusilaumiane kwa sababu ndio kashakuja, haina jinsi, hatuwezi kumfukuza. Kwa hiyo mtafute Tony hapo saizi tuwajue tunafanyaje, bado mapema saizi. Tufanye juu chini leo tukalipia nyumba tuondoke. Kwa hiyo naomba mtafute Tony kabisa. Aje hapa tukalipie nyumba. Mimi usiku wa leo kulala tena sio kweli. Mimi maisha hawezi kujibana bana, mimi sijazoea. Yaani sijazoea kabisa. Mtu kajifunike funike kama maiti sijaweza kabisa maisha haya. Mimi silali tena.
Nimeshakuelewa mke wangu. Si nimekwambia nimekuelewa mama. Nini tatizo tena?
Ndo mpigie Tony. Mimi sitaki maelezo hapa. Sitaki maelezo kabisa kuhusu. Saizi bado mapema, saizi bado asubuhi. Tunazurura na madalali mpaka tunajua mwisho wake. Mpigie Tony aje.
Tony mwenyewe hataki.
Ah, pokea.
Ndo anayepiga. Bamamu. Tondadi. Umeamkaje wewe mzee wangu? Ah, mi kwangu sio salama hata kidogo. Ni mke wangu kalala nje mzee. Kakataa kulala humo ndani, anasema yeye hawezi kubanana, hawezi kulala sijui ni nini. Ene tuachane nayo. Unakuja? Basi poa, njoo mwanangu. Njoo tuongee kaka. Ah. Akasema anakuja.
Mwacha aje twende. Mimi bwana nikajimwagia maji nipachike dela, akija hapa tuondoke. So
Ah, yuko mbali, amesema anapandisha.
Wenye nyumba.
Hey.
Yangu.
Tupo baba, karibu ndugu yangu. Sasa ulikuwa unanipigia simu ya nini kuharibu salio wakati unajua nimeshakaribia?
Na
Yangu, hizi ngazi zenu mazoezi.
karibu.
Vipi ndugu yangu?
Swali ni aje baba?
Karibu ndugu yangu.
Shamarefu.
Da bwana we.
Shangazi. Shangazi.
Wewe unaona mimi natoa nguo nataka nivae, ndio kwanza unachukua mto unahamisha upande wa pili.
Shangazi, sina geuza huku ili nikupishe uvae.
Yaani kuna watu hawajui kujiongeza jamani. Eh? Yaani ndio kwanza tena unachukua mto unarudi huko upande wa pili unipisha nivae. Una kazi sana. Vijana wenzako sasa hizi wanachakalika, wanatafuta kazi. Wewe umekaa tu. Kabisa na sura yako usinione. Watoto wa siku hizi hawana hata adabu. Uongee mtu uonekane mbaya. Maisha gani sasa? Yaani mimi sipendi kabisa maisha, yaani sipendi. Yaani hapa kutaka kuonekana watu wabaya. Chumba kimoja mtu una raha, huna amani na maisha yako kwa sababu ya mtu tu. Kumbuka wewe wifi yangu mwenyewe maelewano naye mazuri sina. We, eh? Sina ongea na wewe? Haya, nisikilize. Tunatoka. Sawa, tunatoka tunaenda kutafuta nyumba. Umo kwenye friji ukiamka. Mayai, sijui nini, mikorokoro ipo humo kibao. Jikoni kule nilipokuonyesha jana. Chukua mayai kama utachemsha, kama utakaa, kama utakunywa, utakula hivyo hivyo mabichi, sijui. Nenda kule, chemsha chai, kunywa. Sisi tunatoka. Kwa sasa wewe lala mpaka muda utakaojisikia kuamka utaamka. Uko mjini tena Dar es Salaam kwa mjomba, unalala. Unalala, unaamka. Shangazi anavaa tena uko mbele yake unamwangalia. Una shida gani? Pangani saizi ungekuwa ushachukua baiskeli, ushachukua madumu, haupo.
Ah, bwana ndugu yangu kwa sasa hivi kweli mwanamke umepata.
Yangu. Yaani hapa kama lengo ilikuwa ni kutulia, sasa hapa nitatulia hata kama sitaki kutulia.
Unaendana. Alafu hivi tukitafuta mnachukulia.
Kwambie kitu mwanangu, kuhusu champion kwanza tuachane.
Unamwacha vipi dogo kachukuliwa viatu, kachukuliwa nguo babu. Sasa unajua nakadharau mwanangu ujue.
Nisikilize.
Mimi mwenyewe kalinikazia ujue.
Acha kwanza tumalizane na hili swala la kuhama, tumalizane na hizi kelele za shemeji yako. Umeelewa vizuri? Halafu champion tutadili na champion ni mtoto mdogo sana kwangu, wewe unaelewa. Babu, umenisahau?
Kwa mwanangu sisi kubwa anatusaidia sasa hivi. Yaani watoto wanakufanya michwani.
Let's go.
Ah, twendeni jamani, muda.
Ah, umempa maagizo?
Mimi nishamwongea naye, nishamwambia kila kitu sasa hivi muda unaenda.
Haya. Ah.
Bibi na bwana.
Shemeji.
Jomba. Ako.
Vipi?
Jomba. Ako.